Obio, unaona Obio.
Yeah.
Obio ngoma yake mpaka itoke, mpaka atoe na collaboration. Asipotoa collaboration inakuwa ni shida.
Yeah.
Sasa toa ngoma yako wewe mwenyewe kwa sababu ametoa tena. Ametoa tena. So eti
Unaweza chaka chaka kusaka mastaki mimi kwa Nyoka Boy from Chachat Music. Mimi nasosopa zile kijana mdogo muonekana kita Golden Boy aka Albino Moss. Nyuma kamera ni Mustafa Zili Mamba TV. Inakuwaje?
Average bro.
Mshe vipi?
Anamshukuru Mungu.
Shega.
Yeah.
Nakuona.
Nipo tu anasema jua tena.
Ya Nyoka Boy.
Mbele Kashindi.
Mbele Kashindi.
Yeah.
Ndio jina la wazazi.
Yeah.
Ah, kwetu Kongo kwa lugha za Kibembe sio?
Yeah, uweze kupinga sasa tuko kwenye, yani sisi ni watoto wa asili kabisa.
Yeah.
Yeah.
Of course ni vizuri. Ya tukipenda kufahamu lifestyle ya Mbelechi Asende au Nyoka Boy ikoje labda?
Mimi naishi tu kama mtu wa kawaida. Yeah, napenda watu sana kama kawaida.
Yeah. Unaga ubaya na mtu?
Hamna, sasa ukiwa na ubaya na mtu unataka kuona, ukiwa na ubaya na mtu unataka kuona mazuri na nyama.
Hapana.
Ah, sasa ndio hivyo.
Of course ni vizuri. Ya pia Mbelechi Kasende, ulianza mziki mwaka gani labda? Mziki yani mara ya kwanza kuingia studio ilikuwa mwaka gani?
Mimi nilianzaga muziki. Nilianzaga muziki kitambo sana bro. Mwaka 2020 kama na 20 hivi. Kuja hivi. Hadi hivi. Yeah.
Mwaka 2020.
Yeah.
Yaani kwa nyuma ulianza kama na hujaanza kwa kipindi cha Voloko nini ama ulifanya kuchipuka na kuingia mpaka studio?
Voloko.
Yeah.
Sikuingia Voloko, mimi nilikuwa naimba kwa Tusei. Yaani kipindi natumia simu.
Yeah.
Yeah.
Kwenda kwa producer Tusei kipindi natumia simu.
Yeah.
Sijui ilikuwa mwaka gani na mwezi wa ngapi?
Mwezi siwezi nikakumbuka. Mwezi siwezi nikakumbuka hata kidogo.
Yeah.
Yeah.
Ila mwaka
Mwaka 2020 nishakwambia.
2020. Yeah, ni vizuri. Na ilikuwa ngoma gani ya kwanza kuingia studio na ulianza kuimba kwenye lebo gani labda?
Nimeshazunguka kwenye lebo nyingi bro. Yaani huo mzunguko siwezi nikauweza kwa sababu nimeshapita kwenye lebo nyingi.
Yeah.
Yeah.
Yaani umeona watu wanapenda uwaga wanapenda kujua chipukizi ya mtu alianzia wapi na akapanda viwango mpaka akafikia wapi.
Sawa. Nani nilianzia kwenye True Boys Music Band, ndio ile ambayo ilikuwa ndio hii ya sasa ambayo inaitwa True Music.
Yeah.
Ile kuachana achana kakuja Chatu Music. Na True Boys Music ilianza mara ya kwanza kule kwa Brother DM, kwa Brother DM tena tukawa tumekatana, wakina Wina wakaenda kule, sisi tukabaki.
Yeah. Yeah.
Baada hapo tena tukabaki tena ile ile jina sisi ambayo tulikuwa hapo, tukabaki tuna True Music Band. Ile True Music Band tena mimi nikatoka, Dalton akabaki, akatoa ile band ikabaki tu True Music.
Yeah.
Niliwakiaga hivyo na kiongozi wao Brother DM, mimi nikaenda kwenye Chat Music. Nikaanzisha Chat Music. Na Chat Music ilivyokwenda watu wengine kuokoka na nini, nikakatilia mambo ya Chat, nikaanza kazi zangu mimi mwenyewe, lakini sijatoa ngoma hata moja. Yaani nimebaki na mtu huyu mwanamke ambaye anaitwa Regina. Yeah.
Turudi kwenye True Music Band.
Yeah.
Ya, ilikuwaje na ilikuwa kwa nini mpaka kuondoka True Music Band? Kwa nini usikae pale na mgeendeleza lebo mpaka kwa sasa mngesikika hapo kwa Tukemba?
Hapana, unajua watu mkiwa wengi, unajua muziki kwanza ile ilisababisha sisi kupanua muziki.
Yeah.
Yeah, katika kundi ambayo ilipanua muziki ilikuwa ni True Music Band, kwa sababu True Music Band ilikuwa na wasanii wengi, karibia wasanii 7.
Yeah.
Ulikuwa wasanii 7, tulikuwa wasanii wengi. Bendi yani kundi moja ikaanza kukatana katana, na vile ilianza kukatana katana ndio muziki ulianza kukua vile.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kung'ang'ania tukae sehemu moja tung'ang'anie, hamna, ni bora tugawane kwa sababu tupanue kazi yani.
Mbona kina nani, kina Wina, mlikuwa wasanii wengi sana. Ningependa kufahamu.
Tulikuwa watu wengi. Tulikuwa mimi, Mr. Wina, Marehemu Simba Boy, alikuwa Dalton huyo mama, alikuwa Shadow Boy, alikuwa Axi Boy, alikuwa Biggie, alikuwa Yodi ashaenda Ulaya.
Yeah.
Wengine mimi sikumbuki. Najua kwanza kwao kwanza ndo nawajua mimi mpaka sasa hivi kwa sababu ni muda. Hao ndo walikuwa wasanii kabisa kwanza wa True Music Band. Yeah.
Na ambao wanafanya kazi kwa sasa ni wao tu ama wengine washafeli? Maana hatusikii kina Wina, kina Shadow hapo kimya sana.
Hapana, wale hawajafeli. Unajua muziki ni mbona mimi mwaka mzima sijatoa kazi.
Yeah.
Lakini hauwezi kujua kama anatoa kazi, hauwezi kujua kama anaandaa.
Yeah.
Unajua kazi inakuwa inahitajika maandalizi bro. Ukiona hapa unafeli hapa au kitu unachokifanya, mashabiki wanaweza kawa wanapenda, lakini wewe hujapenda na unapotakiwa kufika hujafika. Kwa hiyo unatakiwa uchukue muda ili ile sehemu ifike.
Yeah.
Kwa wale wanaandaa kazi na najua siku hizi tu unaona kazi yao itatoka. Kila muziki.
Yeah, yaani wapo kimya, maana wanaandaa kitu kikubwa.
Ya, kila muziki ipo na itatoa kazi kama yani wamebaki wao kama yani yeye na Shadow na watatoa kazi hivi soon. Yeah.
Of Of course ni vizuri pia tungependa kufahamu ilikuwaje kwaje mpaka ukaenda kufungua Chachatu Music, na tungependa kujua urefu wa Chachatu Music kwa lugha ya Kiswahili, maana sio kila mtu amepata bahati ya kuingia shule.
Chatu Music ni chat music tu. Yaani ni chat ile nyoka nyoka nyoka. Yaani ile kwa kutapa ilionekana ikienda chat music ilikuwa kama vile ni fupi. Kwa hiyo ikawekwa cha tu music. Yaani usipoelewa na kuangalia, lakini ndio ilikuwa hivyo. Yeah.
Of course ni vizuri. Ulianza na kina nani Chachatu Music? Ama ulianza peke yako?
Tatu tulianza kwa pamoja, tulianza wasanii wanne. Akitoka tunaongeza huyo, akitoka kila kuna mambo ya makundi haifai, tukachana navyo. Yeah.
Ukaona wewe unafanya kazi peke yako.
Ndio muziki mzuri yani.
Aha.
Ila nipo kwenye label Team Ngosha Family. Ile Team Ngosha tu nipo kule kule, lakini muziki nafanya mimi mwenyewe.
Lakini Sadi Brown wote wako kwenye Team Ngosha ama?
Hapana, ule yupo Alexander.
Sadi Brown yupo Alexander.
Yeah.
Yaani amesajiliwa Alexander.
Nice ni hivyo. Lakini ndio hivyo ya.
Na ameondoka kwa nini Chachatu Music? Maana huwezi kuondoka sehemu ambapo kuna mafanikio.
Hapana, yani ndio muziki tulivyoona tufanye kwa sababu tupanue muziki hivyo hivyo. Lakini mazoezi tunafanyia sehemu moja.
Yeah.
Ila yeye anafanya kazi zake. Yeye ndio ameshaanza kutoa kazi siku hizi, najua kama mshaziona, najua mshaziona, kama mjaona sawa.
Tushaona ngoma nyingi sana.
Mimi sijatoa kazi. Ila kazi zipo lakini sijapost.
Yeah, ila pia nataka kumtoa ngoma ya Ukimwi.
Yeah.
Ngoma ya Ukimwi mpaka leo tumeona YouTube channel ya Chachatu Music ipo kimya sana. Tunashindwa kuelewa ndio imefeli au vipi?
Hamna kufeli. Yaani baada ya mkataba mimi nikasema sitafanya kazi.
Yeah.
Nisema sitafanya kazi bila mkataba kuwekwa kwa sababu ile account ilikuwa ishalipuka pale vile ulivyoonea. Nilipambana katika yani miezi mitisa na ikalipuka kabisa. So nikakuja kuona na ni kitu kishalipuka, lakini sasa inasema tukajikuta tu watu wengi, bosi akawa ameshindwa kidogo kidogo, lakini hivi najua suni kule kutakuwa kunaenda kazi siku hizi hivi.
Chachatu Music vitu vitaingia.
Sio Chachatu Music, yani inawezekana ni mimi au msanii mwingine, Itawezekana kama itakuwa jina ya msanii mmoja tu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Unafanya kazi na ule demu au?
Yeah, ndo nafanya naye kazi.
Utaendelea naye tu?
Yeye atakuwa na channel, yeye ana channel yake na mimi na channel yangu.
Ila collaboration ikihitajika mnafanya pamoja.
Kama kawaida, sisi tuko Team Ngosha.
Mko Team Ngosha.
Yeah.
Manager ni mmoja.
Kila mtu ana manager wake.
Kila mtu ana manager wake.
Yeah.
Kwa nini tena msiunde, yani mfanye ya kwenu tu nyewe wawili?
Yaani tuko sehemu moja tunafanya kazi sehemu moja, lakini ni kama vile WCB, yani tuko kwenye chama kimoja lakini kila mtu anatakiwa aanze kufanya. Yaani wewe unaimba nyimbo mwanzo mwisho, sio vile vya kuchangia changia. Ikiwa collaboration ndio mnafanya collaboration sasa. Yeah.
Ha. Sijui YouTube channel yako itaitwaje watu wafahamu.
STAR KIDD Boy Official.
So tukipenda kufahamu yani kama itakuwa lini, labda mwezi wa 7 tarehe 15, tushaacha, au mwezi wa 8 tarehe 15 nini?
Amna, mimi sipendaki kuahidia mtu uongo kwa sababu mimi najua ninavyojiandaa na najua kitu ninachokifanya. Sitaki tena nifanye muziki ule ambao ulikuwa hapo nyuma. Kwa lazima tunakuwa na mabadiliko sana. Tunabadilika sana kwa sababu mimi nilikuwa nimezoeleka niko kwenye kundi na hivi nimeanza kuimba mwanzo mwisho mimi mwenyewe. Kwa sababu sijawahi kutoa ngoma, yani nitoe ngoma peke yangu mimi tangu nianze kuimba. Ikiwa nyimbo tumeshirikiana, kwa kuanza kutoa ngoma mwanzo mwisho hapo tayari kuna tofauti na tayari timu imepungua, so ile timu ya watu we. Kwa hiyo lazima unajiandaa sana kwa promotion, unajiandaa kwa sababu ukitoa kazi iwe ni kubwa. Na hivyo unajua mimi siwezi nikatangaza siku ya kutoa nyimbo. Hiyo ni bodi ndio inatangazaje bwana tarehe fulani tunatoa ngoma, na siku ambayo wakisema wenyewe pia na mimi nitatangazia watu kama kawaida, kwa sababu najua hivi wanajadili waweke siku gani ya kutangaza ya kutoa kazi ya.
Na kwa nini makundi mengi hapa kutoka Empo yanazidi kufeli? Kila mtu anashatoka kivyake. Kama wewe STAR KIDD Boy unaonaje labda?
Mziki wa makundi sio mziki, ule unakuwa ni mziki tu wa kujifurahisha, huwezi kunufaika kwenye mziki. Na mkiwa kwenye mziki kwenye grupu, kwa mfano tu kwenye grupu kama Chachatu Music utakuta labda mimi ndio nilikuwa nanufaika au mwingine tu.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu kwenye kundi mweze mkafaidika watu wawili.
Yeah.
Itakuwa ni huyu. Lakini ukiwa wewe mwenyewe chochote utakachokipata, sifa yoyote, kitu chochote, connection yoyote itakuwa ni ya kwako wewe mwenyewe. Ndio maana unaona mnaweza mkaa kwenye kundi unakuta wanakuja hapo bwana. Wewe nenda kufanya interview sehemu fulani na mko kwenye level fulani na nini kwenye lebo, wewe unaenda kufanya interview sehemu fulani, na maana wewe ndio kidogo umeinuka. Kwa hiyo mwingine hatafurahiwa. Atakuja kuona sasa yule jamaa kila siku mbona unafanya sana, fanya kazi sana, lakini mbona sasa ndo anapata chance, na unakuja na yeye anakuja kuona hapana, hata nijitokee zangu. Anatoka anaenda kuanzisha vitu vyake, yani ndio inavyokuwa hivyo.
Yaani unamaanisha nani nyimbo za makundi wagazipende sana?
Haziko sawa kwa sababu haziko fresh, ila ni ngoma nzuri kwa sababu mkishirikiana nyota zinakuwa ziko tofauti, kazi zinaenda. Lakini sasa kuna kwa mgogoro sana kwenye kundi, hamtaelewana hata mfanye nini. Yeah.
Ya, pia STAR KIDD kama STAR KIDD, kwa nini waga ufanye ma collaboration na wasanii wakubwa sana? Maana Sadi Brown alivyoingia ashafanya na Diki, ashafanya na P-Boy, kwa nini?
Ya, unajua kila mtu ana target yake. Yeah, kwa sababu ukija kuangalia Sad Brown alitoa Odema. Odema ilikuwa ni kubwa kuzidi hiyo ngoma. Yaani ndio ngoma ambayo ilimnufaisha sana mpaka sasa hivi hajakuwa na ngoma kama Odema. Ametoa ngoma na Pibo, ametoa ngoma na Diki. Kwa zile za Diki hazijapindua ngoma ya Odema. Kwa collab mimi huwaga siamini sana kwenye collaboration. Naweza nikaimba na huyo atashinda hata kuweka link yangu status. Lakini hata promote kazi yangu. Kwanza Beka mwenyewe amezima, ni kama mimi mwenyewe nimekaa tu zangu kimya hivi. Sasa Beka atanitoa vipi? Naangalia msanii sasa, ule uwezo wa kwenda kwa wasanii wale wakubwa hapa kwetu bado hatujakuwa.
Ila unasema wasanii hapa kwetu Kempo unaweza ukafanya nao collaboration, ila unaamini kama unaweza kukutoa?
Yaani uliza hata msanii yoyote yule anaelewa. Collaboration inaweza ikatoa mtu. Ila inaweza ikasogeza mtu kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, lakini haiwezi kumtoa mtu. Sasa imagine wewe nikitoa collaboration leo, tena kesho nitoe nyingine collaboration. Tuwe Obio, sio Obio. Obio ngoma yake mpaka itoke, mpaka atoe na collaboration. Asipotoa collaboration inakuwa ni shida. Sasa toa ngoma yako wewe mwenyewe kwa sababu ametoa tena. Ametoa tena. So eti shirikiana fulani tena hapana. Imba yani hajui kuandaa kitu chochote kile cha kwenda mbali. Ndio maana ya zile collaboration.
Poa, tupe neno moja tu B Mamba TV.
Nawapenda sana.
Usisahau kusabu.
Wasisahau kusubscribe channel ya B Mamba TV, pia hata wasisahau ku channel, sorry, kusubscribe channel ya STAR KIDD Boy Official. Yeah.
Of course ulikuwa nami tu vizuri kijana mtogo ngara aka Golden Boy Albino Mos nyuma kamera Mustafa Lutu kwa piga soni mbili tatu na STAR KIDD aka Nyoka Boy. Ili B Mamba TV kama unakosa kwenye channel B Mamba TV utakao kama subscribe, ku like na comment, utakometisha janja.